The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, you already know I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist takuwa na mkali MR. T Touch anabonyeza ngoma tano na zikubali na mastori kibao. Yes, ebana Touch inakuaje mzazi?
Shwari shwari kabisa, kama kawa.
Kama kawa. Karibu sana kwenye show la Kibabe mzazi.
Asante sana.
Leo unabonyeza midundo live leo na mastori kibao.
Yeah. Yeah.
Straight tunaenda moja kwa moja kwanza. Touch umekuwa ni moja kati ya producer ambaye tulikutaja mwaka jana mwishoni hivi, nilikutaja kama nyota wa mchezo, producer bora wa mwaka ambaye ametengeneza hits nyingi kwenye game ya Bongo Flava. Umekuwa unafanya vizuri kutoa hit na kuendeleza kuwatendea haki wasanii na kuendeleza pia kuleta uzalishaji mwingine kwenye game ya Bongo Flava.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So big up to you for that.
Asante sana.
Lakini pia sasa hivi watu wanaanza kama kujiuliza maswali ni kwamba Touch ameanza kuchoka. Mbona ngoma kama tatu hivi zinafanana? Bongo Bahati Mbaya ina sound hiyo hiyo, sample hiyo hiyo. Ngoma ya Mr Blue Mbwa Koko sound kama hiyo hiyo. Ngoma ya Billnass Tagi Ubavu sound kama hiyo hiyo.
Yeah.
Umeanza kuchoka huko nini?
Katika mziki unajua kuna styles ya mziki na kuna mziki wa aina tofauti. Unajua tunapozungumzia kama maybe singeli. Unajua singeli, kila biti inayopigwa singeli huwaga kama zinakuwa zina the same sound kwa sababu ni mziki wa type fulani. Ukija labda kwenye trap kunakuwa kuna sound fulani lazima zinafanana kujulisha kwamba hii ni trap. Tofauti na hip hop. Unajua hip hop unaweza ukaiwekea kwenye wigo wowote, yani ukaipiga katika wigo wowote na ikakaa katika sound yake ambayo haifanani na sound yote. Lakini Bongo Bahati Mbaya, Mbwa Koko na Tagi Ubavu ni zina sound kama zinataka kuingia kwenye utrap, lakini hazipo kwenye utrap. Yani ni type fulani ya mziki ambayo unapogonga percussion yake kwanza lazima ije vile vile kwa sababu ni type ya mziki huo, yani huwezi kuiweka tofauti. Sasa nilivyo release ile sound, kuna watu wengine hawakujua kama nitakuja kuifanya tena au sitaifanya. Umenielewa? Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na target zao, lakini watu wamejua kwa sababu gani? Ni kuna nyimbo ambazo zimefanya nini, zimefuatana, lakini sound naweza kusema kwamba zinafanana, lakini zina utofauti ndani yake kwa sababu ni mziki wa aina moja.
Vinanda ndo vinaongezeka, lakini labda zile snare zinavyopiga hizo.
Kuna percussion, yani ni aina ya mziki fulani. Sio kwamba ndio maana ukichukua Mazoea na Chafupozi ni vitu viwili tofauti kutokana na type ya mziki ule. Sijui umenielewa? Kwa sababu ile ni hip hop ambayo kama ina bang nini, lakini inataka kukimbilia kwenye trap. So percussion zake na baadhi ya vitu lazima vitarudi kama vilivyo, lakini sio kwamba nimefanya kwa sababu eti sina creativity, no.
Sasa kwa nini inaendelea hiyo? Na pia itakuwa inaendelea?
Inaweza ikaendelea kutokana na the way ambavyo nitaona ni msanii gani anaweza akafanya hivyo, kwa sababu ile ni yaani ukisikiza ile sound utasema huyu ni T-Touch ya kwangu peke yangu, hakuna mtu ambaye anaifanya, japo inakimbilia kwenye utrap, hakuna mtu mwingine anayefanya.
Yeah.
Sasa ndio maana wewe umeweza kufanisha kwamba hiki ni kama kile. Ina maana akipiga mtu mwingine utajua kwamba hii sio ya T-Touch, lakini huyu kaingia kwa T-Touch.
Ah.
Yeah.
Sawa. Sasa wakati huo kwenye hizo sound kufanana fanana, masikio tena ni kama vile alisikia kwamba ngoma ya Nisaidie Kushare Jmo na yenyewe sample zake kama pia zilikuwa zinaendeleza kwenye ngoma za wasanii wengine. Kwa mfano kuna ngoma kama ile ya Nakuhonga, M to the P na Mr Blue, zinaweza zikawa hazifanani sana kama hizi tatu ambazo tumezitaja, lakini hizo element, zile samples ndo hizo hizo.
Yeah. Kuna plugins ambazo zinaitwa trap boom. Hizo plugins ukizitumia kwa mfano kwenye kicks labda na snare, kuna vitu fulani vitarudi, lakini havitarudi katika ile kwamba mtu akajua hii ni beat ya msanii fulani, sijui umenielewa. Kwa hiyo zile sound zinapokuwa zinasikika ni sound ambazo ukitaka kuitumia lazima italia kama nyimbo iliyopita. Sasa kuna beats ambazo unaona lazima hapa hii iingie ili ishibe vizuri inavyotakiwa, kwa sababu
Ndo natia ma plugins sasa. Ndo natia ma plugin hayo.
usipokiweka unaona kabisa kuna kitu kimepea, kwa sababu tunapata wakati mgumu sana wakati wa kufanya final ya mziki.
Ah.
Ukishamaliza kurekodiwa, kufanya final mpaka nyimbo ikae katika standard ambayo inatakiwa, yani tunapata sana ugumu huo. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kama producer inakuwa kama silaha zako, lazima uvifanye.
Mixing na mastering ngoma zako unafanya mwenyewe au wewe unashirikisha producers wengine?
Kiukweli mixing na mastering wanafanya mwenyewe kwenye studio yangu. Mimi na maproducer kama watatu studio kwangu, lakini nyimbo zote mixing lazima nifanye mwenyewe na mastering lazima nifanye mwenyewe.
Yeah. Isipokuwa Mazoea ambayo Hamibi ndo aliigusa, sio?
Mazoea ya kugusa Amibi. Amibi alimuingizia vocal Mwana FA kwa sababu Mwana FA alikuwa na Amibi, unajua kila mtu anakuwa comfortable na. Kwa hiyo Mwana FA aliingiza tu vocal, nikatumia vocal ambazo sio mix. Kwa hiyo mimi nilichukua vocal nikapachika nikamix mwenyewe na
Raw files. Zile raw files, zile dry zile.
Zipi? Vocal ambazo ni dry,
Ndio ukapata hizo na nini. Kwa hiyo kumbe sound haikuanzia kule ikaja tena huko na nini.
Yaani nilitengeneza beat. Nilivyotengeneza beat, Billnass akafanya nyimbo ile, alifanya yote Mazoea.
Yeah.
Hata tulivyomweka Mwana FA, Billnass alikuwa hajui. Umeelewa?
Ilikuwa ni surprise.
Ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo ikatumwa kwa sababu Mwana FA alikuwa anaipenda ile nyimbo. Umeelewa? Kwa hiyo alichokifanya aliifanya yeye peke yake. Akumshirikisha Billnass wala mimi mwenyewe akaniletea akasema weka hiyo verse afu muite Billnass studio, kwa sababu Billnass anapenda sana kufanya ngoma na mimi.
Oh yeah.
Lakini mimi mara nyingi huwa namkimbia na nini kwa sababu ya mambo mengi. Lakini this time nimeamua ni embrace kwa hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilivyoichukua ile verse nikaiona kali, na ile nyimbo nilirekodi kama miaka miwili ilikuwa imepita. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Issue nyingine ambayo iko kwako Touch ni kwa nini pia mara zingine ambazo kwenye ngoma kama za Billnass, ngoma kama ya za wasanii pia wengine ambao una rekodi nao, chorus sauti yako wewe inasikika aidha kwenye chorus au kuna sehemu utapita ngoma pia hata ambao umefanya na Gaga Blue kuna sehemu ambazo wewe unasikika na nini. Sasa kuna malipo au kuna percentage ambayo unaipata kama msanii, kama mwimbaji na si kama producer, au ni vitu tu ambavyo unaona kwa sababu hii beat mimi nimeifanya na hisi hivi ndivyo ambavyo inatakiwa ipite, na akipita mtu mwingine anaweza akakosea?
Mara nyingi nachokifanya huwa nikikuta nyimbo kama ni nzuri au labda beat nzuri, maybe inawezekana hata kama sijafanya mimi, kama Gaga Blue sikuifanya mimi beat, alifanya Makodi. Nilipofika nikaona kuna kitu ambacho naweza nikampa kama nini, kama idea, akakifanya yeye mwenyewe. Sijui umenielewa? Ndio mimi nikaingiza zile sauti. Hata ile verse ya kwanza itakiwa Gaga Blue aiimbe, lakini kutokana na jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimeondoka, wenyewe wakawa wanaendelea kuingiza vocal, wakawa wanaikosa. Kila wakaona hii bora ibaki yenyewe kwa sababu tayari iko unique kabisa na wewe huwezi kuirudia, na hizi sauti za chorus zibaki tu kama zilivyo, kwa sababu all in all tunatafuta mziki mzuri.
Yeah.
Hatutafuti kwamba huu ni producer, huu ni nani nini. Kinachotakiwa kitu kinacho sound masikioni kwa mtu aya akienjoy.
Kiwe kikali. Sawa, sasa huwa unalipwa kama msanii, kama mtu ambaye ameingiza hizo ngoma?
Kiukweli kwenye supporting vocal au vocal au featuring huwa silipi. Yaani mara nyingi nafanya kitu ambacho labda naweza nikakipenda, japo nyimbo nyingi huwa tunashirikiana kama hivi studio kuandika na nini. Kwa hiyo kuna sauti ambazo mimi naweza nikazitia baadaye zikaondoka akafanya msanii mwenyewe, ni masuala ya studio tu. Yeah.
Kwa hiyo unalipwa tu kama mpishi, kama producer.
Kama mpishi, yeah.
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 Na mara nyingi kulikuwa na hiyo image ambayo watu wanajiwekea, wanakuwa nayo kama vile wasanii wa audio ni kama vile hawapewi sana thamani hiyo, labda ukilinganisha na directors na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Na mara nyingi kunakuwa nayo malalamiko kwamba hata sometimes producers wanaona kama vile hata wanacholipwa ni kidogo sana, na wengine wanaita ni hela ya studio ya umeme na vitu vya namna hiyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwamba hamna msimamo kwa wasanii, au ni nyewe wenyewe tu ambao ndio mnaona kwamba bora ni rekodi na huyu msanii ili nitengeneze jina?
Kitu kingine ni elimu ya ziada ya mziki, kwa sababu kuna kitu ambacho labda pengine watu hawakijui. Producer huwa halipwi, cha kwanza. Producer huwa halipwi.
Huwa alipo producer.
Huwa halipwi. Umeelewa? Msanii akilipa studio analipia studio session, amlipi producer, kwa sababu huwezi kuilipia akili ya mtu kufanya kitu. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, inatakiwa mapato ya ngoma yote producer awe na asilimia zake. Ndio jinsi ambavyo hata game Ulaya uko wapi jinsi inavyokwenda, na sheria ya mziki iko hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sisi hapa tunachokosea ni kwamba msanii akisha kulipa, kama maybe nimekupa 500,000, 600,000, yeye anahesabia kwamba hiyo ni tayari ameshakulipa, kwamba hii ngoma tayari wewe haikuhusu. Wakati kina Rihanna ambao wananuaga ngoma kabisa, wananunua hatimiliki wa maproducer, wanatoa hela nyingi kwa sababu wale wanadili na miamala na nini na nini wanaita mirabaa.
Mirabaha ya royalties hizo.
Umeelewa? Nyimbo ikipigwa sehemu yoyote producer analipa. Ndio maana unaona maproducer wa Ulaya wanakuwa vizuri kwa kipato kwa sababu ya hiyo hatimiliki inazingatiwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo msanii akitaka kununua hatimiliki, producer atataja kiasi ambacho anakihitaji ili akuuzie ile hatimiliki kama akulisisha. Umenielewa? Kwa sababu mziki ni kama mali, mali ambayo iko kichwani kwa mtu anaiingiza kwenye umeme na kuja form kitu ambacho huwezi, yani sio Sio kitu cha kumlisisha mtu tu hivi, kwa sababu hata ukifa utaambia hii beat ya T-Touch.
Sawa, sasa yeah. Sawa, sasa Touch, wewe umeniambia kwamba producer halipwi, inayolipiwa ni studio time.
Yeah. Yeah.
Studio time ni ule muda ambao msanii atakuwepo studio kwa ajili ya kurecord, kama ni saa 1, saa 2 au saa 3, hiyo ni kiwango na ina taratibu zake, labda mambo mengine na vitu vya namna hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo copyright, haki za ngoma ni za kwako wewe, au msanii anapokuwa amekupa wewe 500,000, ni wimbo unakuwa ni wa kwake. Kwa hiyo akiupeleka kwenye hizi online platforms, kwenye mitandao, kwenye ringtones, kwenye nini, wewe upate hata 100.
Yeah. Yeah. Yeah, yani kwa system ya bongo iko hivyo, lakini kiuhalali haitakiwi kuwa hivyo ukirudi kwenye sheria ya mziki, kwa sababu sheria ya mziki inakwambia producer alipi, inalipa studio session kwa ajili ya mambo ya studio na nini, umeme na kila kitu, umenielewa? Then baada ya pale product inayopatikana ni kwa sababu ya msanii na producer. Ina maana kila kinachofanyika kwenye ngoma producer anatakiwa ahusike, either ringtone, either show. Yani nyimbo inapolia producer anatakiwa apate chake. Yeah.
Wewe upate hiyo. Wewe upate.
No, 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 no.
Kwa nini sasa, kwa nini hauna mikataba mizuri ambayo inakufaidisha?
Ina yani kwa
Maanake wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetengeneza hits nyingi sana.
yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ngoma zako nyingi sana ziko kwenye kila at least platform ya kwenye mitandao na vitu vya namna hiyo, na sometimes yeah.
Kwa mimi nachokifanya naweza nikasema mimi nachokifanya napotengeneza ngoma labda na Dyna au natengeneza ngoma labda na Jmo na nani, mimi na njia yangu ya kuweza kufaidika kupitia ngoma ya Jmo au ya Dyna. Ndio maana mara nyingi huwa tunafanya show, sijui umenielewa.
Ambayo ni
Kwa hiyo Dyna akija kwenye show yangu, ina maana kuna watu watakuja wa Dyna, akija Jmo kuna watu watakuja Jmo, mimi nitapata hapo hela. Kwa sababu platform ambayo nasema kuitumia kwa hapa ni ngumu. Kwa sababu gani? Vitu vingi vinaenda kimagumashi, unajua.
Kwa hiyo mmeshakubali kwamba producers wataendelea na huo mfumo, lakini video directors wao watapewa milioni 5, milioni 10 ambazo tunazisikia, milioni 50, milioni 20 barida.
Yaani sio kama tumekubali, inabidi unajua, unapofanya mapinduzi huwezi kufanya mapinduzi kwa muda mchache, lazima uangalie, sijui umenielewa, lazima utafakari, uweke nia na malengo ya kuweza kubadilisha hiyo platform. Na je, unaweza peke yako? Mimi nikisema nisimame kama T-Touch eti tufanye hivi sasa hivi hivi, kuna watu hawatanisikiliza, sijui umenielewa. Kwa hiyo system ina
Mlishawahi kujaribu ikashindikana? Mlishawahi kujaribu ikashindikana?
kulikuwa kuna vikao vya maproducer, umenielewa? Kuna miaka kama mitatu imepita, kulikuwa kuna vikao vya maproducer na mambo yalikuwa yanaongeleka ni hayo ya kwamba atimiliki nini hivyo hivyo.
Bei ya studio na scale ilikuwepo pia.
Kwa hiyo unajua hiyo pia, hata kama sisi tunafanya mapinduzi na nini, lazima mapinduzi hawezi kufanywa na mtu mmoja hata siku moja, ni uongo.
Sawa. Kwa hiyo Touch, njia ambayo unasema unapata mapato kutokana na kazi zako ni kwenye shows, right?
Yeah, nafanya shows na vitu vingine vya ziada.
Sasa msanii asipotokea, tayari ngoma yake ilishaenda, imetengeneza pesa, kishapiga mkwanja na then kwenye show hajatokea. Maana yake una scenarios kama mbili tatu. Ya kwanza ni kubwa sana, ambayo ndio ilileta mtafaruku mkubwa kati ya mshikaji wako wa karibu sana, Bwana Nay wa Mitego, ambayo ilikuwa mwende Songea mfanye show na Billnass naye alikuwepo.
Yeah. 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 Yeah.
Mlikuwa kila mkimcheki jamaa anasema anaibuka, lakini jamaa haonekani, kila mkimvutia waya jamaa haibuki.
Yeah. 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 Yeah.
Waya ulipigwa sana. Nilikuwa na Nay hapa, nilimuuliza hilo swali na ana maelezo aliniambia, na kwa sababu upo nitasikia na wewe kutoka kwako ya.
Yeah. Okay. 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 Yeah.
Kila mkimvutia waya jamaa, matokeo yake kama vurugu fulani zikatokea, gharama ameshaingia, ameshalipia matangazo, ameshalipia ukumbi na kila kitu na nini.
Ikatokea. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo matokeo yake hata show yenyewe kufanyika, ikabidi mjikate, maana yake mkipigwa mawe, ambao pia ni image mbaya kwa Touch kwamba umeahidi watu watakuwepo lakini hajakuwepo.
Yeah, ikufanyika. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Alafu mbaya zaidi ni maskani, nyumbani nilipozaliwa.
Ulipo ndo home sasa, yes.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa situation kama hivyo ikitokea, ndo kinachotokea ndo kama hicho cha Nay kwamba kazi ndo basi tena.
Ndo tunaosema ni mapinduzi au ni mapinduzi pia. Kwa sababu unajua situation ya mimi kuachana na Nay haikuwa ndogo. Yaani kuna mtu mwingine wa nje anaweza kaichukulia hizi sana. Lakini hii situation inaumiza. Inaumiza kwa sababu gani? Mimi nimetumia nguvu nyingi. Sijui umenielewa? Nguvu ambazo hazina return. Umenielewa? Kwa hiyo inapokosa return inaweza ikakukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, au inaweza kufanya ukachukia tu yani industry, kwa sababu unaona kwa nini mshikaji wangu wa karibu tena ananifanyia hivi? Na ni afadhali kwamba angesema kwamba siji. Kama nilivyoongea na Darasa, Darasa akaniambia niandalie show nyingine. Hii sasa hivi kuna sehemu taenda, then fanya na Nay na Billnass, afu mimi nitafanya show yangu peke yangu kwa wakati mwingine.
Alikuchana.
Aliniambia. Umenielewa? Ndio maana nikaondoka na Billnass Na niliondoka na Billnass kwenye gari kwa sababu naye alikuwa Mwanza, akaniambia yeye atachukua ndege atakuja Dar, afu atachukua gari atakuja Songea.
Ukiwa unamsubiri Nay aje, yes.
Lakini muda wote nawasiliana naye alikuwa Mwanza. Afu kile kilikuwa sio kitendo cha kunifanyia mimi, kwa sababu ni mtu ambaye amenizoea na nijua, angeweza kunichana kwamba bwana usicholeke, mimi sitaweza kuja, au fanya utaratibu mwingine wa ziada ambao unaweza kukusaidia. Sijui umeelewa. Lakini mpaka saa 4, saa 5 watu wako ukumbini nje wamejaa, ananiambia niko karibu, niko karibu. Matokeo yake baadaye akawa hapokei simu. Kwa hiyo hiyo ni yani hiyo ni disrespectful kwa sababu mimi hainijengi, yani hainijengi tena. Wewe unategemea yani nitakuwa na feelings tena, yani ya kuwa nafanya kazi hivyo, yani haiwezekani, hata kwa mtu mwingine yoyote haiwezekani.
Ya kwa sababu yeye maelezo pia ambayo aliniambia hapa ni kwamba hiyo issue mlikuwa mmeshaiongea na kama vile watu wengine wa nje ambao wa karibu yenu sasa walihusika kuweza kuwaambia na nini, na ikatokea issue kwamba wewe kuna kiwango fulani cha pesa ni kama vile ulidai, kwa maana ya kwamba zile gharama ambazo mlikuwa mmeingia kule at least aweze kufidia, na akawa akakutumia kwa njia ya simu, lakini bado wewe ulikaza unaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hata ule mkwanja wewe uliupokea, lakini kulikuwa kuna mengine zaidi ya ile kutokuja kwenye show.
Kitu ambacho anakosea Nay, anakuwa muongo. Na uongo haumsaidii kwa sababu uongo unatengeneza picha mbaya kwenye jamii. Sijui umenielewa? Mimi na Nay tulishaanzaga kukwazana zamani. Sijui umenielewa?
Kwa kulikuwa kuna vitu vingi.
Yaani kuna quarrels ambazo zilikuwa zinatokea zamani na tuliweza kuzisolve tukaendelea kufanya kazi. Sijui umenielewa? Akija tena kwenye interview muulize aseme ukweli mbele ya Mungu wake, T-Touch ulimtumia shilingi ngapi na alikwambia kwenye show ametumia shilingi ngapi? Afu kitu kibaya ni kwamba alikuwa anachukulia poa. Yaani anavyoongea anachukulia poa like kama ni situation ambayo si kawaida.
Kwa hiyo kumbe hata
Na kuna interview nini, so interview ni kama clip niliona YouTube, hiyo ndio ilifanya ni mind sana. Wenyewe inawezekana wali upload bila kujua au nini. Wakati kumbe mimi nipo kwenye show Songea, umenielewa, nahangaika, wao wanaendelea na show zao, walikuwa wameingia kama kwenye gari kwenye Noah, yeye na timu yake wakawa wanaongea kuhusiana na show yangu. Sijui umenielewa? Like kama oh, si anaongea hizi yani kwamba usio kuhusu T-Touch, T-Touch me na mudu. Sijui umenielewa? Yani haina shida, nitaongea naye hawezi kumind. Sijui umenielewa? Hivi fikiria kama binadamu, hata ungekuwa wewe, vitu vyote ambavyo mimi nimevifanya na Nay, nimefanya yani mambo kibao.
Oh yeah. Mahits kibao mliotengeneza nani?
Hata kama unajua mimi na Nay tumesaidiana combination yetu. Sio kwamba yeye hajanisaidia mimi. Yeye kanisaidia mimi na mimi nimemsaidia yeye. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi napika midundo, umenielewa? Yeye anaimba, tunatoa nyimbo zinaenda, T-Touch anajulikana. Na kilichokuwa kinaendelea hapo ni kuendelea kufanya biashara, sio kuendelea kuwa wewe si T-Touch mimi Nay. Kwa hiyo mimi niendelee kuwa Nay, wewe uendelee kuwa T-Touch hivyo hivyo. Kwa sababu mimi pia na vitu vyangu vya ziada ambavyo familia yangu inaangalia na nini, lazima nivifanye. Sijui umenielewa?
Yeah.
Ndio maana nikaona wewe usinipe hela kama hivi ambavyo haunipi hela. It's okay.
Yeah.
Lakini matukio yangu madogo madogo ambayo yatasababisha mimi niingize hela, participate, alafu tuone inakuwaje.
Kama hivyo kwenye shows na nini? Yeah. Kwa sasa hivi hamuongei kabisa na mchizi.
Umeelewa? Sio kusema hatuongei kwa sababu hatujawahi kukutana.
Oh yeah.
Toka tugombane hatujawahi kukutana.
Sawa.
Yeah.
Ilivyotoka ile muziki gani ambayo ilipata hadi tuzo wakati huo tuzo zinatolewa na ikawa ni major hit kwa mwaka ule, na ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kama moja ya collab kali kwa kipindi kile.
Yeah. Yeah.
Wewe ulifaidika nayo vipi kama mpishi wa hiyo ngoma?
Bado sikufaidika chochote. Kwa sababu ni bado tulikuwa tunaendelea kutengeneza nini? Tulikuwa tunaendelea kutengeneza wigo mpana. Umeelewa? Lakini changes zinapokuja kutokea kwa mtu ambaye unafanya naye kazi like hivyo, labda anakuwa anaanza kubadilika, anaona kama yeye ndo kila kitu na nini. Wewe unadhani utafanya nini?
Yeah. Yeah.
Huwezi kufanya chochote kwa sababu muulize, hata akija naye muulize T-Touch mziki gani ulimlipa au ulifanya kitu chochote cha kumfanya T-Touch kwamba hemu kaa au kitu gani ambacho ulimpa T-Touch. Umeelewa? Matokeo ilikuja kuwa ni kwamba studio. Umeelewa? Tumekubaliana vizuri kwamba studio itakuwa yako na nini na nini. Baadaye kwenye huo, afu mimi nilichokifanya pia kitu kingine ambacho watu hawakijui. Mimi nilikuwa pia naangalia imani ya mtu. Je, anaweza kaa na imani gani ndani ya roho yake kwamba huyu mchizi hata kama tunaachana namuacha vipi? Yaani ana kitu gani ambacho kinaweza kumfanya aendelee kusurvive?
Kwa hiyo kupata blessing, unazungumzia baraka.
Umenielewa?
Baraka zile.
Sio baraka. Yaani kwa mfano labda tumeshafanya kazi kwa muda mrefu, kwa kuna Free Nation nini nini, mpaka mi nakuja labda kuachana na yeye Free Nation. Kwa nini alishindwa kusema T-Touch?
Wewe ni familia yangu, kama familia yangu basi hem fanya, chukua kitu fulani hiki kikuendeleze huko unakoenda. Sijui umeelewa, kwa sababu tumeasa.
Ndo baraka zenyewe hizo.
Umeelewa? Kwa sababu tumeasa muda mrefu. Ila alichokifanya yeye, we nenda niachie vitu vyangu, endelea na maisha yako. Je, yeye anajua mimi nimejipanga kiasi gani? Hajui. Na kiukweli mimi nimeondoka pale sina kitu. Sijui umeelewa? Nimeenda kuanza upya.
Sasa vifaa ulitoa wapi na ulianza vipi upya? Mkwanja
Nilianza yani ni blessing tu za Mungu. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingine inabidi tumwachie Mungu.
Yeah.
Kwa sababu kutoka pale, yani mimi nilikuwa sielewi situation gani nimefanya mpaka nikaweza kupata ile studio. Mpaka leo ukiniuliza, ndio maana interview nyingi watu wananiuliza umetumia shilingi ngapi kutengeneza studio? Siwajibu kwa sababu sielewi. Yani mwisho wa siku nimekuja kuona tu kitu hiki hapa kimekamilika, naendelea na kazi zangu.
Vitu vina happen, yeah?
Yeah.
Yes. Ni faili gani ambalo lilishawahi kupotea wakati unafanya ngoma? Either wakati huko Free Nation pale mwanzo, sasa hivi upo kwenye Touch Sound. Ni faili gani la msanii, ngoma ya msanii ambayo kama mashine labda iliwahi kuzingua, faili iliwahi kutokea afu ukawa unasema hii ngoma ikija kutoka itakuwa ni ya moto sana? Situation kama ilishatokea?
Ilikuwa ligi ndogo.
Ligi ndogo ya Billnass.
Yeah.
Ilipotea ile faili.
Ilipotea faili ya beat. Ilipotea, lakini baadaye kwa sababu kilichopotea ilikuwa ni faili, nilichokifanya nikawa nasikiliza kile ambacho nimekitengeneza before. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa nasikiliza afu nikawa narudia kufanya nini?
Kupita kwa juu yake.
Kupitia kwa juu yake ili niweze. Kitu kikubwa kwamba ukishatengeneza wewe mwenyewe kuna vitu lazima utavikumbuka.
Vinabakia kichwani ya.
Kwa hiyo nilichokifanya nikatengenezea biti nyingine juu ya nani, japo Billnass mwenyewe hajuagi mpaka kesho. Yeah.
Ulimbishia hiyo.
Yaani nilivesha juu ya voko zake. Na yeye alikuja akaisikia kama biti ile ile, lakini haikuwa biti ile.
Ilikuwa tofauti.
Nilibadilisha. Kwa sababu file ilikuwa kila nikitafuta siioni. Ni hiyo tutoka nianze production.
Hiyo moja peke yake.
Basi.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I got moja kati ya mpishi hodari sana kwenye game ya Bongo Flava, Mr. T Touch. So right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya kwanza Zimbabwe ya Roma, kwa sababu naipenda Zimbabwe kwa sababu ya production.
Zimbabwe.
Pia alichokifanya Roma, yani mpangilio mzima wa nyimbo. Yani kila nikisikiliza waga narudia nasema da, jamaa walitisha sana. Kuanzia arrangement, mixing, mastering na kila kitu kwenye ile ngoma. Ndio maana yani ni ngoma ambayo sichokagi kuisikiliza. Hata nikiplay mara 80, yani ikirudi naona kama ndo naanza kuisikiliza. Yeah.
Una wish ungeproduce wewe hii ngoma?
Yani na wish.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.